Naam, mwadia wakati wa Vijimambo asubuhi ya leo, na kuna tabia moja ambayo ningependa tuweze kuangazia, ambayo ni tabia chwara sana. Sijui kama ushaitafakari masuala ya aina hii. Kuna ripoti ambayo ilitolewa siku ya Ijumaa, ambapo ni ripoti ambayo si ya kuridhisha, ripoti ya kusikitisha sana, kutoka kule Tana River. Na si Tana River peke yake, kuna baadhi tu ya maeneo ambapo vitendo vinaendelea, ambapo unapata kwamba kuna wazee ambao wameamua tu kuharibia watoto wadogo maisha yao. Naam, najiuliza, jibaba, jibabu, niruhusu niseme hata jibabu, mzee ambaye una miaka yeah, life begins at 40 years, alafu wewe una miaka 50, una miaka 60 na kuendelea, na unaona tu kabisa kwa kina dada wote ambao kwa ulimwengu huu, vile msemo ulisema the beautiful ones are not yet born. Kweli uliamini. Ukiwa 30 ukafikiria wajazaliwa, ukiwa 40 ukafikiria wajazaliwa, ukimefika 50 unafikiria wamezaliwa. Alafu jibaba tu unaamua kuchukua mtoto mdogo. Wachana, kuna wale ambao wako above 18, sisemi juu ya hao. Kuna mtoto mdogo ambaye ako below 18, mtoto ambaye hajamaliza masomo, mtoto ambaye bado hajakuwa, alafu mzee mzima unaenda unachukua huyu mtoto anakuwa mke wako, unavua mavazi, unaenda unalala naye kama mke wako. Really? Kwa wale ambao wananisikiza, hiyo ni tabia chwara. A 60 year old, 50 year old, unaoa msichana, mtoto mdogo, si hata msichana, mtoto mdogo miaka 14. Really? Kuna kisa cha mmoja ambaye aliolewa akiwa na miaka 14, alafu anadivorciwa akiwa na miaka 19, 5 years in the marriage, anaachwa. Najiuliza, mzee, huwezi heshimu uzee wako. Hata kama lazima uoe tena, huwezi pata mtu ambaye ana umri wa kwako. Hata kama difference iko, lakini si kubwa sana hivyo. Mtoto ambaye hata ID hana. Huyo ni mtoto hata unatarajia kupata mtoto naye, mtoto mdogo apate mtoto, alafu ataleaje? Masomo hajamaliza, nafikiria pia kukua hajakuwa kabisa, hajakomaa. Wakuwa mke na wewe tu na akili zako uko sawa kabisa. Unajua kwamba huyu ndio mke, wife material. Really? Na kwa mzazi ambaye basi, mzazi ambaye wewe ni umezaa huyu mtoto msichana mdogo, bado ndio huyo unamuoza tu, na wewe haja yako ni mahari tu, mahari tu, pewe mahari, alafu mtoto mdogo miaka 13, 14, 15, yani below 18 aolewe. Haja yako tu, tamaa yako tu ni pesa. Hai? Hapana. Do you really love your kids? Wazazi, je, mwapenda watoto wenu? Akiolewa na huyo jamaa, upewe ng'ombe na kadhalika, ndio utaridhika? Utakuwa umeshafika, umetosheka? Wewe uliolewa ukiwa na miaka mingapi? Ulioa ukiwa na miaka mingapi? Then ulioa mtoto mdogo kama huyo? Are you okay? Victor umekuwa mkali sana. Naam, ni kitu ambacho cha kusikitisha sana. Si story ya kuwekelea, lakini ni fact, ni mambo ambayo yanatendeka. Kwa wale ambao wananisikiliza, please stop that habit. Ni tabia mbaya. Na yule ambaye umesikia kwa niaba ya mwenzako, please mwambie ni tabia mbaya. Yule Victor amesema hiyo ni tabia chwara sana. Kwa hiyo basi please, ngoja, hata kama ni lazima ni huyo, ngoja akomae afike mtu mzima ndiweze kumoa. Lakini pia tafuta umri wa kwako, ngaje basi angalau akuwe mtu mzima. Sasa mtoto mdogo, really, surely 14 year old atazaa mtoto mwingine, atalea mtoto, atakupikia, ai. Na huna aibu kuvua mavazi yako mbele yake? Jibabu, hapana. Vice versa pia applies. Shosho, tafuta kijana mdogo. Tunasema haka ni shindwe kabisa, riswa kabisa. Nafikiri hapo kuna saitani huko ndani. Kama una hiyo tabia, koma mara moja. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara ishindwe. Ni Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Naam, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Alafu baada pale weka comment yako chini, nijuze, semezana nami, ushaishuhudia kisa kama hiki, ushaisikia, semezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure number one, jambo la kwanza, click kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, hapo ndio itakutumia links, alerts kuambia kwamba kwenye channel hii kuna kitu kipya kimewekwa pale paka na topic na link yake. Alafu click notification bell. Kwa hivyo click hiyo, umekamilisha hiyo. Alafu baada pale weka comment yako hapa chini, zuri nijuze unatizama ukiwa wapi, umeshashuhudia jambo kama ile, maoni yako kuhusiana na Vijimambo leo ni yepi. Alafu baada pale hapa juu kuna link, copy the link and share. Alafu kuna thumbs up, click tu kwa thumbs up, bila shaka hiyo inamaanisha like. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Amen. Wacha tuzidi kwa pamoja kwa kidogo tu pale. Naam, kwenye mada yetu wasemaji asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, maoni yako yepi kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa kwa pale kwamba ukienda kwenye Facebook fan page tayari ujumbe wetu uko pale kwenye Facebook fan page, enda pale Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, enda tu pale Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, utapata ujumbe wetu. Na hii leo tunasemezana hivi kwamba magari ya uchukuzi wa umma kuanzia hii leo basi yanarejelea kubeba abiria kama ilivyokuwa kabla ya janga la COVID-19. Wahudumu matatu wanatakiwa kuhakikisha kuwa abiria wanavalia barakoa na pia kuweka vyeuzi vya kutakasa mikono. Nauli haitapunguzwa, itabakia vivyo hivyo. Je, maoni yako ni yepi kwa ujumla hapa? Maoni yako hapa kwa ujumla ni yepi? Naam, wasemaje? Ikizingatiwa kwamba COVID-19 bado haijaisha na kadhalika, so sijui na kadhalika. Wasemaje, maoni yako yepi? 0722 174 200. Maoni yako yepi? Biblia Husema hello?
Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Nasikia vizuri.
Nakupata.
Network ndio shida siku hizi. Victor, nitasema hivi, hakuna jambo geni hapo.
Lakini naam.
Nafikiri last year ndio watu wa matatu walizingatia masharti, lakini mimi zile magari nimepanda mwaka huu zote, unless nilipanda nikienda up country, hao ndio wanazingatia masharti.
Yes. Ehe. Yes.
Hiyo gari ya kubeba watu nafikiri ni 11, tulikaa hapo watu kama I think we were 10. Hizo tu za kwenda up country, kwenda na kurudi, niliona hiyo, lakini zile magari mi hupanda hapa Nairobi, kwanza tunapanda tukiwa excess, tunajaza hizo viti zote na bado kuna ile nafasi unapata pale kwa Nissan nyuma ya driver, si ni kiti ya watu watatu, yeye anajaza kwa ile yake na anataka kujifinyilia pale. So hiyo ni jambo geni, na kile kinanishangaza ni kwamba wanaona mambo ya uchumi, hawaoni maisha ya watu, kwa sababu kanisani bado tunaambiwa ya kwamba tufanye nini, to keep social distance, of which kanisa letu siku hizi ni kanisa kubwa, lakini unapata watu hatukai sababu ya mambo ya social distance. Kwa hiyo ni kwamba Victor, pale junction maji ilikuwa hapo, hakuna maji. Mimi mwaka huu wote hakuna ile gari nimepanda nikapata kuna sanitizer hapo. So sielewi, wacha waseme kila kitu irudie kawaida. Wale wa kukufa watakufa na wale wa kuishi wataishi, kwa sababu mbona kanisa ndio inawekewa masharti? Mbona sasa wanaangalia mambo ya uchumi? Mimi na uchumi ni nini ya muhimu? Nikiwa hai uchumi utainuka. Barikiwa Victor.
Okay, haya ndio haya kwake basi kuhusiana na mambo ya matatu pale. Wewe wasemaje? Wewe wasema vipi tunapozidi kwa pamoja? Kuna mmoja hapa anakatuma mbele anasema kwa nini wajaze na COVID-19 haijaisha? Sielewi. Huyu ni Helen Mountain View. Mwingine anasema wangu MC leo kwa wimbo wa siku you have dead me the songs and a hot cake 1GB don't die don't die 1GB you know. Tunakuhitaji pia kesho. Niite Jaluo moja Dan Grado nikiwa hapa Dandora, napongeza kipindi lakini inafaa sisi pia mtupe nafasi ya kuchangia. Muda pia ni kidogo. Nafasi ya kuchangia, si ndio hii nafasi ya kuchangia? Kwa hivyo sijui unahitaji nafasi ipi nyingine ya kuchangia, na ndio hii. Kwa hivyo basi ndugu yangu Dan Grado, ndio hii nafasi. Kwa hivyo piga simu, changia wakati upo. Bili Semelo?
Hello.
Yes.
Oh, Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Ni wanaume.
Eh.
Unajua nilikasirika sana.
Eh.
Wanaume yani wamekuwa sisi kama wanyama si nini?
Mhm.
Hey, simekemee. Ni maombi tu mnahitaji mengi.
Mungu atusaidie.
Na kuambia nyinyi wanaume.
Mungu atusaidie tu.
Ni kweli. Mimi nasema hivi kwa mjadala.
Naam.
Hakuna kitu kigeni vile mwanadada mwenye ametoka hapo amesema.
Mm.
Mimi hakuna gari yote hiyo mnaingia ati mna nini mnapanga social distance, hakuna.
Mhm.
Vile vile tu mwanzoni ndio walikuwa wanaelekeza hiyo ni mambo ya social distance.
Mhm.
Lakini wakaja kila gari ina mpaka hata inasimamishwa watu.
Mhm.
Unaona wanashika chuma. Wenye wamekaa chini wanaweza lipa 30 bob, na wenye wameshika chini hii chuma wanalipa mbao mbao.
Mm.
Kwa hivyo hakuna kitu kigeni hapo.
Yaani mpaka wanasimama.
Si ndio?
Hey, okay.
Wanashika chuma, kwa hivyo hapo hakuna kitu kigeni hapo, hakuna kile wanafanya watu wa serikali hao.
Okay. Hiyo sasa ni ya maeneo yapi? Hiyo ya kushika chuma ni route gani?
Nani? Sasa tutakwenda Kariobangi.
Hey, okay.
Huo mtaa ni Kayole, sehemu za kwenda huko.
Ehe.
Badala huko.
Haya. Ndio haya, asante.
Hakuna jambo mingi hapo.
Kwa hivyo ni kawaida tu shughuli zaendelea, ni kawaida tu inaendelea.
Barikiwa, lakini leo nilikuwa na ngoja ile mcheko yenu mnachekeshaga watu mpaka wanavunjika mbavu.
Oh, samahani leo haitakuwepo.
Sawa sawa, salimia ndugu zako wote.
Nitawasalimu.
Sawa sawa, asante.
Haya. Bila shaka make sure umesubscribe pale chini ya video hii, basi hakikisha kwamba umesubscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale na Mungu akutende wema zaidi. Bye bye. Huyu hapa ni VMM kwenye Vijimambo. God bless you.